Mzee Mwiru, hatuonani ndugu yangu, sasa hivi umepanda chati nini? Nasikia huko katika mambo ya bandali huko Mbezi Mbezi huko, dalali wako uko mbali mwenzangu.
Ni kweli. Vipi lakini mbona unaonekana una sura tofauti vipi? Una shida?
Nina shida kweli. Na hata nilivyokupigia simu, nimekupigia simu kwa kufoka. Mie yule mpangaji ulioniletea chumvi simtaki hata kwa kurumagia. Yaani simtaki hata kwa sukari, hata tumtie hasari simtaki. Nataka unitafutie mpangaji leo hii. Funguo yake ninayo. Nataka ahame pale, unitafutie mpangaji ahame. Kodi yenyewe analipa kwa mashaka, kodi imeisha, kamleta mtu huyo ana mabalaa balaa balaa juu ya balaa. Wa nini nye?
Sasa sawa, ile limekaa sawa. Sasa kwanza niulize kwenye bei. Bado bei ile ile tu au?
30,000 pale, hata rangi sijapaka, nitapangisha bei gani?
Pale kwako bwana pako vizuri. Kwanza pale pamekaa sawa sawa. Bei niachie mimi.
Bei gani sasa?
50,000 tunachukua.
Tunapata mtu sijui kanichelewesha, mimi nataka nimtoe leo leo.
Na foleni za simu za watu nataka mtaa huu. Kabisa. Hiyo ondoa shaka kabisa.
Basi mzee Mwiru, hilo nimekuachia wewe. Nyie madalali ndo mnapandisha bei ya vyumba. Mimi mnachokitaka lete mteja, alafu sasa akilipa 50,000 mwezi ujao anarudi katika kodi ya kawaida, ndio ishapanda.
Yaani akishalipa 50 ndio imeshapanda moja kwa moja. Mimi nachukua cha mguu wangu tu.
No.
Ehe.
Basi hiyo si ndio vizuri jamani. Si jambo limeisha hilo.
Sasa kwenye hiyo nyingine sasa hilo zidi. Wewe utaangalia mwenyewe.
Nitakufikiria. Kimtoka cho mtu kimemtoka, nitakufikiria ndugu yangu.
Ila kodi ni 50.
Basi hilo limepita. Na atakaa miezi 6.
Sita.
Tukimhamisha tena tunapandisha pale patafika hadi 400,000 kama apartment. Si watu wanafika wewe. Mwiru unanifurahisha na mtumbuiza bwana.
Yaani pale lazima wafike.
Basi limekwisha hilo.
Usipangishe nyumba hivyo bwana.
Kalete mtu, kalete mtu, tuache maneno mengi, kalete mtu, kalete mtu leo hii.
Sawa. Sisi tuna madalali bwana professional hapa mjini.
Haina shida. Haina shida ndugu yangu.
Ili wala usiogope.
Haya.
Bwana, safi, kuna mzigo wako ndugu yangu.
Bwana poaje?
Hebu shika kwanza barua.
Imetoka wapi?
Barua ya uhamisho hapa. Mzee hataki tena kukuona.
Sasa mimi natakiwa nihame kwa kosa gani?
Wewe ulichokifanya jana hujakiona? Umekuja umelewa, unatukana, unafanya vurugu, unafanya kama nyumba ya babako rafiki yangu. Kwa hiyo mzee kasema hataki tena kukuona. Sawa, na uzuri kodi yako imeisha, kwa fanya uende.
Sasa jamani, pombe. Siku zote mimi nakunywa pombe waga mimi simkosei mtu. Mzee wako mwenyewe jana kajichanganya tu. Umeona? Anataka kuniletea ngendembwe na nini, ndio vile mimi nimemkanda.
Hivi Gozi, wewe ulichokifanya ni sawa? Na ukiangalia ni mwezi mtukufu, unakuja umelewa, unakuja unatukana, unafanya vurugu katika nyumba, watu hawalali, wanakusikiza wewe. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo hii hapo nadhani humu moto itakuwa imejieleza. Na natakiwa uhame leo.
Sasa haya mambo si tushaongea jamani tangu asubuhi. Na msamaha nimemuomba. Sasa jambo gani lisoisha? Huyu mzee mbona ananongwa sana?
Sasa mbona anachelewa? Yaani mambo ende bwana. Akati nimemwambia kabisa mume wangu leo atakuwa nyumbani. Chips hizo chips gani mpaka saa hizi? Mimi ndio maana nilikuwa namkataa hivi hivi. Tatizo Mambwende ana mambo mengi. Angalia muda wote kaniweka humu ndani. I see. Hello?
Kwani wewe uko wapi?
Niko kwa shangazi.
Sasa sikia. Bwana, hapa tumepewa notice. Kwa tatizo lile lililotokea jana.
Notisi?
Na mzee mwenyewe amesema tunatakiwa tuhame leo. Wewe mimi nataka urudi sasa hivi nyumbani. Ehe, upange kila kitu sawa. Mimi hapa natoka sasa hivi naenda kutafuta dalali. Na nikirudi hapa manake mimi narudi na Keli.
Ai.
Basi sawa.
Vipi Mambwende?
Ah, bwana samahani kwanza. Mimi bwana, kuna kitu ambacho nimekifanya ni cha ajabu sana upande wangu mimi. Nikwambie tu ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi bwana, kuna kabinti niko nakafukuzia muda mwingi sana. Yaani huyo binti sikujua kama itakuja kuwa hivi. Umeona? Yule binti bwana, leo ndo tumepanga kwamba tukutane tuufanye ujana, tumalize ujana, tukonge nyoyo, kila mtu amfurahishe mwenzie. Ya Mungu mengi, tumeidiana vizuri, naingia na ndani tu nafungua mlango. Umeona? Mama mwenye nyumba akaniona. Mama mwenye nyumba alivyokuwa hana kaba mwanamke tena. Akaenda akamwambia mumewe. Mumewe akaja akachukua mlango, akafunga mlango, akaondoka na funguo. Huwezi amini yule binti mpaka sasa hivi yuko ndani. Na nisikufiche, nikwambie ukweli. Yule ni mke wa mtu. Hebu Salimu, jaribu kunisaidia mimi. Yule bibi atoke mule. Try to understand me to help me please.
Yaani unajua Mambwende, kitu ambacho umekifanya kwanza umekosea. Alafu mbaya zaidi ambacho yani umekuja kurefusha jambo kwamba ni mke wa mtu ambaye yuko mle ndani. Nao mwezi mtukufu wa Ramadhani ndugu yangu, mbona muogopi wazee? Yaani nyumba imekuwa kama jumba la sanaa sasa hivi. Kila mtu anafanya anachojisikia. Sasa mpaka wote tunaonekana wajinga humu ndani.
Salimu, nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Mimi bwana, mimi mwezi huu tangu ulivyoingia sijafunga hata chungu kimoja. Nafanya tu maigizo, nisiwe muongo. Ila na yule bibi hajafunga. Kwa mimi nikaamua nifanye mambo yangu tu, nimalize mambo yangu.
Sio hivyo. Yaani unachokifanya unakosea. Wewe hapo umepewa msaada. Umeelewa? Unapobebwa na wewe shikilia. Sasa wewe unataka ubebwe, bado unajiachia tu hivi. Mwisho wa siku ndo yatakukuta haya. Mwenye nyumba mwenyewe mmemtibua jana ile.
Halo. Nimekwambia niko njiani, niko njiani. Niko hapa, niko hapa kwa mama Sofi huu mtaa wa nyuma huku. Nakaribia sasa hivi. Nakaribia sasa hivi. Aya. Yaani dakika 2. Sawa.
Mmempiga pale kanuna yuko juu kule kakaa peke yake hataki shobo na mtu. Hadi kanimind hadi mimi mwenyewe nilikuwa namtetea pale. Sasa unachukulia hili litakuweje? Haya mambo malizeni wenyewe.
Salimu, hebu jaribu kunisaidia. Nipe hata mawazo, nijaribu kulitatua hili tatizo.
Oa bro, mimi nafunga bwana. Nafunga hata nisingekuwa nafunga. Umeelewa? Ili jambo mimi nisingeweza kukusupport kwa lolote. Alafu mke wa mtu. Mke wa mtu anauma bro. Fresh, wewe fanya unavyojua bwana.
Sasa mbona nasusiwa kwenye matatizo yangu? Je, angekuwa na tatizo na mimi ningemsaidia kwa mawazo, hata kwa fikra. Why? Why ananitesa mimi? Why ananiignore me? Why?
Ah.
Ah! Tum!
Jamani gozi we, gozi we, gozi wewe. Macho yangu.
Bwana mimi. Ha!
Eh.
Yaani ndugu yangu nikikuona nakumbuka enzi zile umepelekwa kindumbondumbo chali ya kile mpaka kwa mzee nani pale. Umekojoa kitandani.
Bwana, acha ujinga wako. Halafu zako migozi nakumbuka kitu kimoja tu bwana. Nakumbuka kipindi kile unachezaga tokomile pale Mkongo Rufiji. Ukiinama namna hii mwanangu, kaka tetendenge, kaka kataka kataka. Ah, jamani, lakini tusipige magoma mwezi wa Ramadhani jamani.
Da, kweli kweli.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Unajua nini? Mimi hujua siku zote najua kabisa kwamba wewe uko town. Ila sijajua kama unaishi huku.
Ah, mimi bwana huku ndo mtaani kwangu.
Aha.
Yani kama dhali kukutana na wewe hapa. Wewe mwenzangu wapi jamani? Huku huku na wewe?
Mimi bwana nakaa Barakuda.
Ah.
Lakini bwana kutokana na kidogo tumehitilafiana na mzee yule bwana mwenye nyumba pale. Mimi nikaona sio vema kuendelea kukaa tena pale.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi sasa hivi mahesabu yangu nataka nihame. Na hivi unavyoniona mguu wangu huu hapa natafuta chumba. Hivi hapa namtafuta dalali tu ili mradi niweze kufanya mipango niweze kupata chumba maeneo haya.
Ah, kwa hiyo sasa unataka kuhama kule Barakuda unapoishi, unataka kuhamia mtaani kwetu.
Ya, nataka nihamie mitaa hii.
Ah, jamani nitakuwa kitonga mseleleko katika upande wa kula.
Ah, na kujua mambo yako ya matonge.
Ah, umeoa?
Da, bwana mimi bwana nimeoa. Mimi nimeoa sasa hivi na mke, na familia kwa ufupi, namshukuru.
Ah, basi sawa, kama utakuwa umeoa nako mseleleko unazidi kuwa mkubwa.
Mimi hapa unavyoniona hapa nilipo, ninapokwenda sipajui kiukweli kabisa. Na sekeseke langu ndugu yangu Gozi. Na sekeseke kubwa sana nyumbani. Na nikilikumbuka ile sekeseke muda mwingine nakuwa na remind akili zinakuwa zina feeling makubwa sana. Si Kiingereza kia China moja mimi sielewi. Lakini tu kwamba nakuwa na mawazo makubwa sana.
Sawa, lakini mimi bado unaniacha njia ya panda kidogo ukiniambia una sekeseke, unasumbuliwa na nini ndugu yangu?
Ngoja sana nisikuache njia panda nikuweke round about. Ukae katika round about mzunguko, sawa bwana? Kikubwa ni kwamba mimi mwenzako unavyoniona, baba mwenye nyumba kwa nyumbani kwangu amewaka. Ananidai kodi, ananiambia, "Oh, toa vitu vyako ndani wewe. Sijui kitu gani kitu gani," ananipigia simu muda wote mpaka nakosa amani. Kwa hiyo kukukuta hapa wewe na Mwenyezi Mungu amekujalia hata kishavu inaonekana sasa hivi kipo. Umeelewa vizuri? Riziki huwezi kukosa ndugu yangu. Nakuomba hala hala hata kwa kuniadhima 150,000. Ehe, ili nikalipe kodi pale, alafu mimi mwenyewe nitakurudishia kidogo kidogo.
Yaani ndugu yangu wewe, Waswahili wanasema unaazima jamvi msibani.
Yaani unamaanisha kwa nini yani unaongea hivyo?
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa na shida zimenijaa tele. Sasa hiyo 150,000 mimi naitoa wapi? Kiukweli bwana, mimi hiyo 150,000 sina. Kwa sababu hela ambayo nilokuwa nayo mimi inanitosha kulipa miezi 6 nikipata iko chumba. Sasa hizo habari tena si mimi nikuwazime wewe ndugu yangu, utanisamehe kwa kweli.
Basi sawa bwana. Uzuri tubadilishane namba kwa sababu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana leo umekosa lakini kesho ukapata.
Na hilo jambo la heri ndugu yangu.
Bwana. Andika namba zako hapa.
Ehe. 0. Hii hapo.
Asante sana.
Ehe.
Bwana Gozi wewe.
Da, chumvi bwana wewe.
Ulikuwa unacheza kidali wewe kwenye maji wewe. Kwenye mikorosho nakujua wewe mikorosho.
Yaani mimi mwenyewe nakumbuka ile siku uloiba korosho kwa mzee Chua kule. Ulichapwa mbalati wewe baba wewe. Yaani kila mmoja alikuonea huruma.
Sasa usinikumbushe bwana, usinikumbushe.
Unakumbuka zile mbalati ulizopata?
Oya basi ngoja nikuache ndugu yangu niondoke hivyo.
Basi haina noma ndugu yangu.
Au sio?
Basi poa.
Sawa ndugu yangu.
Haya.
Unajua ubaya ni kwamba ukiwa na rafiki ambaye ukimwomba hela hana, huwezi kukaa naye muda mrefu tukaongea naye anakuchelewesha tu. Bora utafute sehemu nyingine ya kutafuta riziki. Let's go.
Mambonde uko wapi? Yaani nakutumia message zangu unijibu, alafu mlango umefunga. Hivi unafikiri mimi hapa natokaje afu mume wangu ananisumbua? Sikia nikwambie, mimi sitaki chochote, ninachotaka uje nifungulie mlango niondoke kwangu.
Faza, mimi nilikuwa nataka tuzungumze kidogo faza yangu. Kwa maana mimi muda uliopita tumekoseana kidogo. Faza, mimi labda nikwambie tu ukweli, mimi nimekukosea, naomba unisamee. Mimi ni binadamu, napitia matatizo mengi. Sasa ombi langu ni kwamba naomba tuyamalize kiaina, mimi na wewe, watu wawili, man to man, yani tumalizane. Unapofika mbali unakaribisha mashaitani na unaleta makasiriko. I swear to God, faza yangu. So yani labda nikwambie tu ukweli baba yangu, yule ni mke wa mtu.
Hey, mke wa mtu, yani bado kumbe ni balaa juu ya balaa. Mke wa mtu. Unadiriki kuchukua mke wa mtu mchana huu? Oya, mimi nasema hivi, pale mimi sifungui. Yaani pale sifungui, chumba sijakupangisha wewe. Mimi nilompangisha ni chumvi nyingi. Aje chumvi nyingi, aje na roli mje kutoa vitu vyenu. Nimeachia, nimechoka, moyo wangu una kijitundu. Matatizo yakizidi unapitisha upepo. Na mie binadamu jamani, nina moyo wa nyama, sina moyo wa chuma mie.
Usifike huko baba nyumba.
Mie nishafika mwenzio.
Fadhangu mimi labda nikwambie ukweli tu na nikupe wazo. Mimi nakwambiaje? Mimi na wewe naomba tusameane. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tunadaiana. Nafikiri zile bahasha za juzi zile zilikuwa na 50,000 50,000, mimi na wewe au wote wote tulikuwa tunakudai. Sasa wazo langu ni kwamba 50,000 mimi nimekusamehe. Naomba umtole binti aondoke, tuepushane na idhahama, aondoke.
Tunamalizana kibingwa. Kwa hiyo mimi vile mlivyonipiga silipu na mtu yoyote. Kwa pale kupigwa ile haihesabiki, kwa sababu ninavyojua mtu ukimpiga lazima akufungulie jarada mahakamani. Alafu pale hapo sijataka kuweka kesi yoyote. Nilikuwa na uwezo nikasema mmenipiga, mmenivunjia simu yangu macho matatu, nilikuwa na milioni 7, mmenitengua mbavu, mnilishe miaka 10, ningeenda kupiga x-ray, uti wa mgongo umekaa upande, msingeng'oka. Sijataka kudhusha mambo. Nimebaki tu katika msimamo, nimepigwa, hicho nilichokuwa nacho ndo baridi, tumemalizana kwa ajili ya matibabu. Sasa nasema hivi, mpigie simu chumvi nyingi, niongee naye, aje na fuso achukue vitu vyake. Kwanza vijai fuso, aje tu na vile vituo, fuso la nini, ingia gharama za bure.
Ana kitu gani mle? Hana kitu chochote zaidi ya kibegi cha nguo na kijigodoro. Aje hata na bodaboda, mtoe vitu vyenu mhame. Mmechoka, siwataki. Chumvi nyingi pia namdai, nimemwangalia kwenye diary namdai.
Tungemalizana mimi na wewe kibingwa tu. Sasa unafika huko yani kama unafika mbali. Inaita.
Chemshia maji.
Chumvi.
Mambo ndio niambie.
Bwana ndugu yangu bwana, hapa kuna matatizo hapa nyumbani bwana. Kumbe bwana wewe unadaiwa bwana. Bamoni nyumba kawa mkali hapa kama mbogo.
Ah, ni kweli ananidai kodi.
Hivi hapa ninavyokuambia bamoni nyumba kafunga mlango nafungua na yeye. Sasa mimi ombi langu ni kwamba njoo tuliamalize ya matatizo kabla hajawa makubwa.
Lakini sasa kwa nini afunge mlango sasa? Kwa nini achukue funguo? Alafu mimi nishai kuambiwaga wangu, hiyo nyumba unayopanga ina matatizo.
Kwaje hapo?
Huyo mzee ana roho mbaya, huyo mzee ana roho ya kishetani, huyo mzee ninavyokuambia au sio bwana, ana roho ya kichawi huyo. Yaani mimi dakika za mwisho mpaka najuta kukaa hapo yani. Mtu anafungaje sasa? Mtu anadai kodi ndo anafunga mlango? Sio roho mbaya hiyo. Huyo roho mbaya, huyo mwanga. Mimi wewe poa tu nitatafuta kodi nitahama hapo. Fresh tu, wewe shida nini bwana?
Oya. Nimekusikia yote uliongea. Mie mwanga sijui mchawi sijui chuma ulete si una roho mbaya. Sasa nitakuonyesha roho mbaya alafu wewe ulikuwa hunijui. Eh bwana, umbe ng'ombe hunijui. Nitakuonyesha ukenge.